Tumsifu Yesu Kristo. Mnisamehe ndugu yenu, nimekuwa katekista sasa kwa miaka 30 na kwa kweli nafikiri bado miaka miwili ni gonge 40. Nimeufanya utume kwa muda kidogo. Hicho si kitu sana. Kuwa katekista miaka 40 si kitu sana. Nimefanya kazi hapa Tanzania karibu majimbo matano, si kitu sana. Kufanya kazi majimbo matano si kitu sana. Nimezunguka hapa Tanzania bara na visiwani kwa utume huu, lakini si kitu sana. Nina hakika nimezunguka East Africa, lakini si kitu sana, ila nimejifunza kitu kimoja. Zaidi ya 95% ya Wakristo wa Katoliki waliishia kale kakatekisimu kadogo kachekechea kale, Mungu yuko wapi? Mungu ajua nini? Mungu ni nani? Wameishia hapo na wameridhika. Mnisikilize kidogo, tusikilizane kidogo. Wakristo wa Katoliki tuna utajiri mwingi sana. Tukiongelea Biblia, sisi ndio tumeiasisi Biblia. Hii Biblia haipo bila Wakatoliki kuwepo, nikuhakikishie, na inapotoshwa, yaani watu wanadanganya. Sasa hivi imefika mahali bado kidogo tu watajenga makanisa yanayofungulia mifereji ya maji ya kuogesha mikosi watu ndani, yanakuja tu kama watu wameanza kula keki za kutoa mikosi, tusubiri maandazi, siku si nyingi, yanakuja tu. Siku moja tulikuwa Nairobi, mtaa, yani makanisa yanatazamana, madhehebu tofauti, la upande huu jicho la Mungu, la upande huu mkono wa Mungu, halafu mbele kidogo tukakuta sikio la Bwana. Yaani wamegawana vipande vipande, kuna mmoja ana pua ya Mungu, mmoja ana jicho. Yaani Mungu hatoshi sasa, ameshagawanwa viungo viungo, Mungu naye kawa binadamu. Sasa sijui ndevu za Bwana zinakuja, hatujui. Ehe, hatujui. Lakini haya yanatokea kwa sababu mimi na wewe hatujatimiza wajibu wetu. Ndio maana wanaoibiwa huko na madhehebu wengine si ndugu zetu, wengine si ni watoto wetu, au eti kuna kitu tunahitaji. Hii ni katekisimu ya Kanisa Katoliki inayosomwa na watu wazima wenye akili timamu wanaojielewa. Na kwa kweli isivyo bahati, Wakristo wa Katoliki wengi wana simu, hawana katekisimu na hawaoni aibu, kama mwanzo na sasa na siku zote, ikiwezekana na milele anaweza akaishi hivyo.